Wanajeshi wa Ukraini wamezindua shambulio jipya katika mkoa wa Kursk huko nchini Urusi. Na pia baada ya taarifa ya shambulizi jipya la Ukraini huko mkoani Kursk, utasikia taarifa ya wanajeshi wa Ukraini kushambulia zaidi ya shabaha 50,000 huko nchini Urusi. Na kusihi tu ungana nami hadi mwisho wa taarifa hii, utasikia kiundani kabisa pia kuhusu taarifa ya Ukraini kuzindua shambulio jipya katika mkoa wa Kursk. Wanajeshi wa Ukraini walishambulia vikosi vya Urusi katika pande kadhaa katika eneo la Kursk. Andrei Kovalenko, ambaye ni mkuu wa kituo cha habari cha kukabiliana na disinfection cha Ukraini, amesema leo hii Januari 5 kuhusu taarifa hii. Ripoti za vituo vya Telegram vinavyounga mkono operesheni za kijeshi huko nchini Urusi vimekariri taarifa hiyo zikisema ya kwamba mashambulizi mapya ya Kiev yanaendelea, ambapo kulingana na Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema wanajeshi wa Urusi walikomesha mashambulizi mawili yaliyofanywa na vikundi vya mashambulizi ya Ukraini katika jimbo la Kursk leo hii Jumapili ya Januari 5 ya mwaka 2025. Ripoti hizo zimekuja wakati Moscow imekuwa ikiongeza juhudi zake za kuisukuma Ukraini kutoka katika eneo lililokumbwa na mzozo la Kursk, huku pia Kiev ikiendelea kushikilia sehemu ndogo ya eneo la Urusi kwa matumaini ya kupata nguvu katika mazungumzo yajayo. Roman Alokini, mwanablogi wa Urusi ambaye anaunga mkono vita na mshauri wa zamani wa gavana wa Kursk, amedai ya kuwa Kiev ilianzisha mashambulizi kaskazini mashariki mwa Sudzha kuelekea huko kijiji cha Bolshoye Soldatskoye kwa kutumia magari ya kivita na vifaa vya kutegua mabomu. Kulingana yeye, amesema jeshi la Ukraini pia lilizidisha vitendo vyake katika maeneo mengine ya huko mkoani Kursk. Kovalenko amesema ya kuwa wanajeshi wa Ukraini walishambulia vikosi vya Urusi katika pande kadhaa katika mkoa wa Kursk, jambo ambalo limewashangaza zaidi. Oblast ya Kursk, habari njema, Urusi inapata kile inachostahili. Andrei Yermak, mkuu wa ofisi ya rais kutoka huko nchini Ukraini, ameandika hivyo kwenye jukwaa la kijamii la Telegram. Hadi sasa jeshi la Ukraini pia halijaripoti hadharani kuhusu operesheni yoyote mpya katika jimbo hilo la Kursk nchini Urusi, ambako pia kaimu gavana wa mkoa huo wa kwetu Alexander Khinshtein amesema leo hii ya kwamba naibu waziri wa ulinzi wa Urusi wa kuitwa Yunus Beki Yevkurovi amewasili katika mkoa huo, lakini pia hakuweza kufahamisha mara moja iwapo ziara hiyo inahusiana na shughuli inayoendelea katika mkoa huo. Pia katika miezi ya hivi karibuni Ukraini imekuwa nyuma, huku Urusi ikiripotiwa kutoa tena nusu ya eneo lililokwisha kupotea na kupeleka vikosi vyake vya ulinzi wakiwemo wanajeshi kutoka Korea Kaskazini. Na kukumbusha kwamba pia taarifa hizi na matukio haya ya kivita kutoka huko Urusi na Ukraini, lakini pia Mashariki ya Kati, na maanisha Israeli, lakini pia huko nchini Yemen, unaweza ukayapata moja kwa moja kupitia grupu la WhatsApp, ambako kwenye grupu la WhatsApp nimekuwa nikiweka taarifa na matukio ya moja kwa moja kutoka huko uwanja wa vita. Hivyo basi pia kama utawiwa kupata taarifa hizi kwa njia ya WhatsApp, basi unaweza ukajiunga sasa moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 2500 kwa muda wa mwezi mzima. Hivyo basi unaweza ukalipia sasa moja kwa moja na ukajiunga moja kwa moja kwa kufanya malipo kupitia nambari ya Tigo Pesa kwa zamani, kwa sasa ikifahamika kama Mixx by Yas, ambayo ni 06 79 61 9650, yani 0679 61 9650. Basi karibu sana pia ujiunge na grupu la habari na matukio ya kivita kwa njia ya WhatsApp. Pia kamanda mkuu wa majeshi kutoka nchini Ukraini wa kuitwa Alexandre Syrskyi amethibitisha kwamba wanajeshi wa Ukraini Walishambulia zaidi ya shabaha 54,000 za Urusi kwa kutumia ndege zisizo na rubani mwezi Disemba mwaka uliokwisha kupita. Jumla ya asilimia 49 ya malengo yalipigwa na drones za kamikaze, Syrskyi amebainisha hivyo. Wakati wote wa uvamizi kamili wa Urusi, Ukraini na Urusi pia zimewekeza sana katika teknolojia ya ndege zisizo na rubani na kuleta mapinduzi katika njia ya vita hivyo, ambako pia Urusi iliongeza zaidi idadi ya ndege zisizo na rubani zenye njia za kudhibiti nyuzi optiki ambazo ni tishio kwa zana za kijeshi wakati wa harakati zao, Syrskyi amesema hivyo. Kulingana na jenerali huyo, amesema wanajeshi wa Ukraini pia walianza kutumia drones za FPV za nyuzi optiki ambayo inapanua uwezo wa kushinda na kuharibu vifaa vya kijeshi na wafanyakazi wa Urusi. Amri hiyo pia alielezea Syrskyi kuhusu juu ya maendeleo ya hali ya juu katika uwanja wa mifumo isiyo na rubani na vita vya kielektroniki na matumizi yao kwenye uwanja wa vita na pia kukabiliana na mifano ya hivi karibuni ya vifaa vya Urusi. Syrskyi amenukuliwa ya kuwa wanaongeza idadi ya brigedi na sehemu inayoimarishwa isiyo na rubani, wanakamilisha dhana ya kutumia kikosi tofauti cha mifumo isiyo na rubani na muundo wake wa kawaida, amesema hivyo jenerali huyo. Ndege mbalimbali pia zisizo na rubani za angani, majini na ardhini zimetengenezwa na mara nyingi hutumika kwa mafanikio kwa uchunguzi, mapigano na kazi nyinginezo za askari wa Ukraini. Mpaka sasa pia Kiev imewasilisha zaidi ya drones 200,000 zinazozalishwa ndani kwa vitengo vya mstari wa mbele hadi sasa. Mnamo Disemba, waziri wa ulinzi wa nchi hiyo wa kuitwa Rustem Umerov amesema hivyo, na kukumbusha kwamba pia taarifa hizi na matukio haya ya kivita kutoka huko Urusi na Ukraini, lakini pia Mashariki ya Kati, na maanisha Israeli, lakini pia huko nchini Yemen, unaweza ukayapata moja kwa moja kupitia grupu la WhatsApp, ambako kwenye grupu la WhatsApp nimekuwa nikiweka taarifa na matukio ya moja kwa moja kutoka huko uwanja wa vita. Hivyo basi pia kama utawiwa kupata taarifa hizi kwa njia ya WhatsApp, basi unaweza ukajiunga sasa moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 2500 kwa muda wa mwezi mzima. Hivyo basi unaweza ukalipia sasa moja kwa moja na ukajiunga moja kwa moja kwa kufanya malipo kupitia nambari ya Tigo Pesa kwa zamani, kwa sasa ikifahamika kama Mixx by Yas, ambayo ni 0679619650, yani 0679619650. Basi karibu sana pia ujiunge na grupu la habari na matukio ya kivita kwa njia ya WhatsApp.